Shida tangu juzi mimi kwa kweli sijala. Nilikuwa naomba kama ndani kwako kuna chochote, hata kuosha vyombo, hata kukatia majani bustani, kumwagilia maua, na kuomba nisaidie japo huwezi kunipa chochote kwa sababu tangu juzi sijala.
Mimi sikujui nikuingize ndani kwangu.
Ah, samahani lakini baba,
Nakuuliza wewe, nikuingize ndani kwangu ukafanye nini?
kama kuna kazi ya kuosha vyombo, kukata
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa nipo sina mtu wa kuosha vyombo ndani?
nisaidie, tangu juzi sijala. Kweli nilikuwa naomba kama kuna chochote cha kufanya.
Kwa hiyo kama hujala ndio nyumbani kwangu unatakiwa kuja kula.
Nisaidie baba, tafadhali nakuomba nisaidie.
Eh? Afu nikusaidie nini hapo ulipo? Mbona unaonekana kijana umevaa vizuri, uko handsome vizuri hapo ulipo? Eh?
Nisaidie baba.
Nakuuliza. Unaonekana kijana mzuri tu, kwa nini unafanya vitu kama hivi yani? Wewe una kasoro gani hapo ulipo?
Sina.
Eh?
Sina.
Kijana una nguvu zote, mikono nao miguu nayo. Usaidiwe nini hapo ulipo?
Baba, tangu hizi mimi sijala, maisha yangu magumu baba, nisaidie.
Kwa mimi nitalisha watu wangapi mjini?
Ah, baba, nisaidie tu kama una moyo kunisaidia nisaidie. Yaani sitaki unipe chakula chako bure, ndio maana nimeomba.
Ehe, sawa. Mimi nikikusaidia chakula saizi, alafu cha baadaye utakula wapi?
Ah, nitapita kuomba sehemu nyingine.
Eh?
Nitapita kuomba huko sehemu nyingine.
Kwa hiyo utakuwa unapita unaomba tu kwenye majumba ya watu. Ndio maisha uliojipangia.
Sasa nitafanyaje sasa?
Una wazazi,
Ndio.
baba na mama, alafu umeondoka kwa wazazi wako.
Ndio. Kama inawezekana.
Ngoja kwanza.
Kama inawezekana.
Samahani. Wewe shule umesoma wapi?
Sasa baba, mimi hata kama nikisoma
Nakuuliza shule umesoma wapi?
sijasoma.
Kwa nini hujasoma?
Mimi shule niliacha kwa sababu naona kwamba hata kama ukisoma elimu yenyewe itanisaidia nini sasa? Mbona kuna wasomi wengi tu wako mtaani hata nao hawana kazi yoyote.
Mimi unayeniomba, hivi unajua kwamba mapato yangu yanatokana na kusoma?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Unajua kwamba kipato changu kwa sababu ya elimu yangu? Wewe unasema unadharau wasomi. Wewe kijana. Sasa sikiliza. Kwa hiyo wewe kijana unawaza vya kupewa pewa na shule umeacha. Nisikize vizuri. Usinikunjie ndita. Umesikia?
Unanisaidia unisaidie?
Usinikunjie ndita. Nisikize vizuri.
Unanisaidia unisaidie?
Wewe unataka kusaidiwa.
Ndio.
Nikuelekeze kwa mtu ambaye anaweza kusaidia?
Yaani hapo nitashukuru.
Eh?
Nitashukuru sana.
Nikuelekeze kwa mtu ambaye anaweza kusaidia?
Nitashukuru baba. Yaani nitashukuru sana, nitashukuru. Yaani
Unapenda shortcut, yani mambo ya chap chap, si ndio? Nikuelekeze kwa mtu ambaye anaweza kusaidia?
ndio, nielekeze, nitakushukuru.
Sawa.
Nitakushukuru.
Utanishukuru?
Nitakushukuru sana ukinisaidia.
Utanishukuru?
Tangu juzi sijala, nitakushukuru sana.
Eh?
Na nitafurahi.
Ah, okay, good. Basi kazi ndogo sana.
Nitafurahi. Ndio, nisaidie.
Unaona nyumba ile? Sawa.
Ile ndio.
Unaona ile nyumba ile pale nyumba. Sawa eh?
Ndio.
Mule kuna baba anaishi mle. Anatafuta vijana kama wewe.
Ndio.
Ila sharti
Ndio.
huyo baba mwenye nyumba ile pale anasaidia vijana kama nyinyi.
Yaani mimi niko tayari. Ah.
Unaiona hiyo nyumba ile? Anasaidia vijana kama nyinyi. Sharti lake uwe tayari kuolewa.
Yaani mimi niolewe mimi?
Sasa si ndio masharti nimekwambia, si unataka shortcut? Ah, wewe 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 wewe
Mimi niolewe mimi? Mimi niolewe?
ebu weka jiwe chini, weka jiwe chini.
Mimi yaani mimi niolewe mimi?
Sikiza, weka jiwe chini.
Sikiliza mzee, kama umeshindwa kunisaidia nitakupasua.
Sikiza, weka jiwe chini. Weka jiwe chini.
Mimi wa kuolewa mimi?
Weka jiwe chini, weka jiwe. Wewe mtoto wewe.
Yaani mimi
Alafu unanijua mimi ni nani wewe?
niolewe mimi?
Unajua mimi ni nani?
Kwa hiyo unataka kuniolesha mimi ili iweje? Niolewe mimi?
Wewe kijana. Wewe kijana. Wewe kijana.
Niache bwana.
Nisikize. Wewe unanifahamu mimi? Hebu wewe kijana.
Mimi niolewe mimi? Niolewe mimi?
Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Nitakuweka ndani. Nitakufunga wewe kijana.
Sasa mzee, mimi naolewaje bwana?
Unanisikia? Nitakufunga. Nimesimama hapa unasema unataka pesa za chapuchapu, umeacha shule wewe. Na umeacha shule.
Sasa unazurura kuombaomba kwa nyumba za watu. Naomba utulie na unisikilize. Unajua mimi ni umri wa babako? Unajua mimi ni umri wa babako? Eh? Sikiliza. Wewe unasema waliosoma wengi hawana kazi, ndio maana umeona huna sababu ya kusoma. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Okay, au waliosoma wanaombaomba kama wewe? Wanazurura kama wewe? Eh? Wanafanya nini? Si umeona wengine wanaendesha bajaji? Wengine wanaendesha bodaboda. Unanielewa? Watu wanajishughulisha. Wewe umeshindwa hata kufanya kazi ya kuchoma mahindi? Jibu. Eh? Umeshindwa hata kazi ya kwenda, yani kwenda kufanya kazi ili upate kipato, unapita barabarani kuombaomba, unaenda kuomba kwa nyumba za watu. Na hiyo ndio umeona ni dili. Sikiza dogo. Unasikia kijana? Leo utapewa chakula hapa, kesho utakula wapi? Unatakiwa uwe na maisha ambayo unatengeneza pesa ya kwako. Pesa ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Unakuwa na hela yako, sio kupita kwenye majumba yatu na kuombaomba. Jishughulishe. Unasikia? Eh? Hai. Yule si kijana mwenzako anajishughulisha yule. Anafanya kazi gani?
Anaendesha bodaboda.
Anapita kuombaomba barabarani. Nakuza anapita kuombaomba barabarani. Nikusaba hivi bao. Anyenyuka. Ala.